PNC, ngoma zako zote wewe ulikuwa unazipost kwenye mitandao yako, platform zako, au kuna mtu ambaye ulikuwa unampa na kupostia kwenye YouTube zake? Yaani kwamba labda kwa maana nyingine kuna baadhi ya ngoma watu wamezipost kwenye mitandao yao, wewe mpaka sasa hivi hujawahi kupata mapato yoyote labda au kuzimiliki zile ngoma?
Hiyo platform yenyewe ningeitoa wapi kipindi kile? Tulikuwa tunapostiwa na watu, kwa hiyo watu ndio unaona kuna ngoma zetu zimefanya vizuri, lakini zipo kwenye mitandao ya watu wengine ambao tulikuwa tukiishi nao, tukiingia nao mkataba ili tuweze kuuza kazi zetu kwa labda kwa miaka 5 mingapi, lakini kuna wengine baadhi mpaka leo kuna ngoma zetu itakiwa tu kiuhalali kabisa wangezishusha kwa sababu mikataba ile ishakatikaga, lakini unakuta bado kuna baadhi ya sehemu ngoma zetu zipo tu zinaendelea.
Mfano PNC, labda ngoma gani ambazo unaweza kuniambia ambazo wewe labda pesa yake hujaila hata kidogo, ingawa labda ulitumia nguvu yako na ngoma inajulikana hii mmiliki halali ni wa PNC, ambazo huenda kwa upande mwingine inakuuma kweli ni ngoma yako lakini hujapata pesa hata kidogo? Maana Billnass alilalamika.
Mimi wimbo wangu sio kwa sijala hata hela kidogo, nilitumia pesa kidogo kwa kipindi cha nyuma, lakini inaniumaga sana nikiona mpaka leo bado ipo kwenye platform ambao mimi hapa nilikuwa nataka kwa sasa hivi ishushwe, kwa sababu hatuko tena na mkataba na hiyo sehemu ambapo upo. Mbona kuna nalia ile pale sana sana, Mbona ndio inaniumaga sana kwa sababu hiyo ndio nembo yangu mimi PNC, alafu naiona mpaka leo ukifungua tu unakuta kwenye kurasa ya kampuni fulani, alafu ina views kibao na mpaka leo haijaondolewa pale, kwa sababu unapomaliza mkataba pale inabidi pia itoke, kwa sababu sishamaliza mkataba na watu inabidi waishushe. Lakini sio mimi tu, wasanii kibao shalalamika sana ya mambo. Mwisho wa siku tumeona tu tuanzishe mambo yetu upya, tuanze na mambo yetu mdogo mdogo.
Hivi ushawahi kuwatafuta hao watu labda ambao wameziposti ngoma zako na maokoto wanakula wao, kuambia bwana hem tufanyeni michakato hii ngoma au staki zishushwe?
Nishawahi kuongea nao, nikawaomba, nikawaambia, nikawauliza kwanza inakuwaje mpaka sasa hivi zipo hizi kazi hapa, sasa zinatakiwa zishushwe, lakini itabidi tutume barua ya maombi ya kuziondoa, lakini mpaka leo tu ni hivyo hivyo tu, mambo yenyewe hayaeleweki eleweki. Kwa hiyo sasa hivi naangalia kwanza yaliyopo kwa upande wangu kwa wakati huu, lakini hayo tena sasa hivi kwa kuniumiza kichwa tena hapana. Kikubwa tu ngoma ipo inaendelea kuishi na mimi inanipaga riziki mpaka kesho.
ST Bongo, nyumbani kwanza.